Bado wana mkataba na timu, hivyo sisi kama uongozi haitokuwa busara sana kuanza kuwazungumzia kile ambacho kinaendelea mpaka pale hitimisho la mwisho ambalo litafikiwa. Kwa hiyo kwa sasa wanasalia kuwa ni wachezaji wa Simba na wanaendelea na mazoezi na Simba, lakini ukweli ni kwamba tunaendelea kufanya maboresho hasa katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo tulikuwa na washambuliaji kadhaa ambao tunazungumza nao na bado tunaendelea kusaka washambuliaji wengine. Tukishawapata washambuliaji hao na mustakabali wa Meddie Kagere na Chris Mugalu ukishaamuliwa vizuri na benchi la ufundi pamoja na utawala, basi tutaweka hadharani kusema nani anabaki kwenye eneo la ushambuliaji la Simba, nani anaingia kwenye eneo la ushambuliaji la Simba. Lakini hakika ni kwamba mwalimu amehitaji ongezeko la wachezaji zaidi kwenye eneo la ushambuliaji. Mwalimu ameangalia Simba msimu uliopita imestruggle eneo gani, amebaini ya kwamba eneo la ushambuliaji ndilo ambalo Simba wamehangaika nalo ama tumehangaika nalo msimu uliopita. Kwa hiyo amehitaji maboresho zaidi kwenye eneo hilo ili na msimu huu vile asipate hiyo tabu. Kwa hiyo niwaambie wana Simba wasiwe na wasiwasi, viongozi wetu bado wapo kazini, bado wapo sokoni wakitafuta washambuliaji wengine wazuri wa kuwaleta ndani ya kikosi cha Simba. Wakati huo huo, mustakabali wa washambuliaji ambao tunao ukiendelewa kufanyiwa kazi ndani ya klabu na mustakabali ukishafahamika, basi kila mmoja atajulishwa. Inawezekana imekuwa ngumu kupata makubaliano kwa haraka kwa sababu washambuliaji wetu wote bado wana mikataba na Simba. Kwa hiyo lazima ufuate procedure sahihi za kuzungumza nao ili upate mwafaka wenye manufaa kwa pande zote mbili.
Nam, huyo ni meneja wa habari na mawasiliano wa Wekundu wa Msimbazi Simba akizungumzia swala zima la wachezaji Chris Mutshimba Mugalu, lakini vile vile kifaru cha Kinyarwanda MK14 Meddie Kagere. Hajaishia hapo lakini
Yeah.
Sasa tuchakate kwanza anyway. Ngoja kwanza tumalize na hili la
tulichakate hilo kwanza, tumalizane na kina Kagere pamoja na
tumalizane kwanza na issue ya Ceaser Manzoki.
Tumalize na hiyo.
Imefikia wapi mpaka hivi sasa? Manake mambo yamekuwa mengi kwelikweli. Ahmed Ally anatoa ufafanuzi.
Na kuhusiana na Ceaser Manzoki, labda na hili niliweke wazi tu kwamba Ceaser Manzoki ni mchezaji mwenye mkataba na klabu yake ya Vipers. Kwa hiyo haitokuwa busara wala sahihi hata kidogo kwa sisi Simba kuzungumzia suala lake kwa namna yoyote ile. Inawezekana kweli tunamhitaji, lakini zipo procedure za kumtaka ama kuzifuata endapo unamhitaji mchezaji mwenye mkataba, lakini sio kuzungumzia suala lake kwenye vyombo vya habari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kazi inafanyika kulingana na matakwa ya kimpira wa miguu, na tutakapofikia basi tutatoa mrejesho wa ujumla kwa mashabiki wetu, lakini kwa sasa hatuwezi kusema ABC kwa sababu ni makosa kuanza kumjadili, kumzungumzia mchezaji wa timu nyingine ambaye ana mkataba halali na timu yake ya wakati huo.
Nam ni Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Hapana shaka mshalijua kuhusiana na hilo sasa.
Yani huyu mshambuliaji akija, kama akija ndio anaamua hatima ya Kagere na Mugalu.
Yes, ndio.
Tayari wana feel kambini. Okra wanamchukulia kama mshambuliaji au winga au attacking midfielder.
Winga.
Kiungo mshambuliaji.
Yeah, okay. Bwana, hali mbaya sana Kagere na Mugalu. Na haipaswi wachezaji kusubiri hatima yao katika staili hii. Nadhani kwa sababu Simba walielekeza macho yao kwa huyu mshambuliaji wa Uganda peke yake bila kuwa na options, lakini ulikuwa ni wakati ambapo hadi wanakwenda pre-season tayari walipaswa kuwa wameshafunga hesabu zao na hata hawa wachezaji kupata hatima yao. Of course the good thing is itabidi wawalipe labda kama wakiwaacha, kwa sababu wote wana mikataba klabuni.
Yeah, ndio.
Nadhani ndio itabidi wawalipe.
Mwaka mmoja mmoja.
Na sasa kitu kingine ambacho sielewi, of course labda madirisha yana muda mrefu, ni kwamba kama wakiamua kuachana nao wachezaji watapata timu kwingineko. Right? Wana muda huo wa kupata timu nyingine, sio tu ndani ya Tanzania, hata nje ya Tanzania. Let's hope kwamba watakuwa na muda wa kupata hizo timu nyingine.
Lakini hili linabaki zaidi kwa mchezaji mwenyewe kwa kuangalia situation ilivyo katika squad, labda pengine na mahusiano yalivyo ndani ya club.
Yeah.
Kwa wachezaji kama Meddie Kagere nadhani hawezi akawa tu ameamua tu kusizi kubaki tu bana, ngoja mimi nisubiri mpaka mkataba wangu uishe.
Naamini mle nyuma ya pazia kuna kitu kinaendelea.
Unajua ina depend na wao. Mfano kama Meddie Kagere sasa hivi ukitazama umri wake kidogo umekwenda, afu bado ana mkataba na Simba. Anaweza akaamua kwamba hamnitaki, mimi nasubiri mpaka mkataba wangu utakapomalizika, mtakuwa mnanilipa mshahara. Mkataba wangu ukimalizika mimi naondoka. Nadhani Simba wanakuwa hawana cha kumfanya kwa sababu tayari ana mkataba na Simba. Lakini nadhani nikizungumzia ishu ya Manzoki, kitu kizuri waga kinajiuza. Ceaser Manzoki amekuwa outstanding na Simba wamekuwa wanahitaji aina ya mshambuliaji kama yeye. Combination yake na Bobosi kwenye ligi ya Uganda imekuwa superb sana msimu uliopita. Kwa hiyo Simba walikuwa wanahitaji kuchukua yale magoli ya Ceaser Manzoki kuweza kuyaongeza kwenye klabu yao. Lakini wote tunajua scenario ya mkataba wa Ceaser Manzoki unamalizika mwezi wa 10. Na itadepend kama Simba watakubali kutoa pesa ambayo Vipers wanaitaka basi watamchukua. Lakini kwangu mimi kama Simba wataona kuna ugumu, wanaweza wakaingia makubaliano na Ceaser Manzoki, wasubiri mkataba wake utakapomalizika afu waweze kumpata mwezi Januari kama free agent. Ina maana wanaweza kubaki nao akina Kagere, akina Moses Phiri mpaka mwezi Januari.
Tatizo kubwa ni kwamba lazima awe registered kuichezea Simba katika michuano ya CAF.
Ya kimataifa ya.
Akija Januari atakuwa hawezi, jina lake halipo CAF. Nadhani ndio maana Simba wamekuwa wanafight kumpata sasa hivi ili wamregister.
Okay. Yeah.
Sasa na Vipers inategemea, kwa mfano unamregister vipi mchezaji ambaye baada ya miezi miwili ataondoka, labda itakuwa kama unataka kumkomoa.
Na mchezaji yuko fit, ameingia kwenye pre-season wiki 3-4 zilizopita.
Yaani unamregister vipi kama baada ya miezi miwili ataondoka? Lakini kikubwa zaidi, Waafrika tuna mambo fulani ya shagalabagala. Una mchezaji mkataba wake unaisha vipi Oktoba? Mchezaji mkataba labda uniambie unaisha Desemba 31, so hizi anaweza akaondoka kuanzia siku inayofuata kwa ajili ya dirisha dogo, dirisha la Januari dunia nzima, au mkataba wake uishe kama mikataba inayoisha mahala pengi zaidi, tunasema Juni 28 au Juni 30.
Dirisha ya Januari,
Sasa mchezaji mkataba unaisha Oktoba, aina gani ya mkataba?
Oktoba. Unajua kuna changamoto moja, labda tuweke situation clear kwamba mchezaji mwenyewe anataka kuondoka na ameshaiambia club kama anataka kuondoka. The issue, makubaliano ya Manzoki na Simba yako clear. Sasa changamoto ni makubaliano baina ya vilabu Vipers pamoja na Simba. Vipers bado anakomaa kwa sababu ya mkataba wa miezi michache ambao umesalia, lakini mchezaji hana interest ya kubakia tena kwenye club na ameweka wazi na ameshasema kwamba hata akibaki hatosaini mkataba wowote. Kwa hiyo Simba wanajaribu kuwork out kutafuta makubaliano baina yao na Vipers. Ni kama ambavyo kwa nazungumza kwamba kuna ule ushagalabagala ambao unaendelea hapa, kwa maana kwamba Vipers wanaona wanaweza kupata pesa nyingi kwa kumuuza Manzoki kwa mkataba miezi michache ambayo imesalia. Lakini hili pia linaweza likawa ni funzo kwa wachezaji ambao wanavyosaini mikataba kuangalia ni lini mikataba inafikia tamati.
Ah, Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu. Ah.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,